Moja kati ya jambo ambalo naweza ni kuthibitisha ni kwamba Engineers amepiga kazi kubwa sana katika huu msimu. Nadhani Young Africans ilikuwa inaenda kudondoka, lakini uongozi wa Young Africans na Engineers kusema la ukweli wamekuja kufanya jambo jingine ambalo ni kubwa sana. Kwa nini mimi nasema hivyo? Kwa sababu unajua msimu uliopita Young Africans wachezaji wake wengi walikuwa, msimu huu wachezaji wake wengi walikuwa wanamaliza mikataba. Unamzungumzia Diarra, mkataba wake ulikuwa unamalizika. Unamzungumzia Dickson Job, mkataba wake ulikuwa unamalizika. Unamzungumzia mtu kama Duke Abuya, mkataba wake ulikuwa unamalizika. Unamzungumzia Aucho, mkataba wake umemalizika although hajaongezwa mkataba. Mudathir Yahya Abbas, mkataba wake ulikuwa unamalizika. Pacome Zouzoua, mkataba wake ulikuwa unamalizika. Maxim pia mkataba wake ulikuwa unamalizika. Lakini bado kuna wachezaji ambao wameondoka, kwa maana Stephen Kiaziza ameondoka, Aucho ameondoka. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans with number and with a work rate. Yaani kuna wale ambao walikuwa wanatoa namba na kuna wale ambao walikuwa wanatoa work rate peke yake. So Young Africans wametumia fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wanaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Maxim pia na wenzake hawa kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans sio bahati mbaya. Hawa wamebaki ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu tu Young Africans wamekubali kutumia fedha. Kwa sababu always waga tunasema when there is a changes, maana yake there is money imetembea. Lazima kutakuwa na fedha imetembea. Ukiona mikataba ya wachezaji hawa ambao nimewataja inaongezwa na wengine wanaongezeka ndani ya kikosi cha Young Africans, that means Young Africans wanatumia fedha. Na I think huu unaweza ukawa ni msimu ambao Young Africans wametumia fedha nyingi kuliko misimu mingine yoyote iliyopita. Why nakwambia hivyo? Kwa sababu mikataba ya watu ilikuwa inamalizika and then kuna watu ambao inabidi waondoke na kuna watu wapya ambao inabidi waingie. Maana hapo tunazungumzia ada ya uhamisho, tunazungumzia sign on fee, lakini tunazungumzia sometimes kuna zile nilipe miezi mitatu kwanza na vitu kama hivyo. So bana, kama kuna kitu ambacho wana Young Africans mnahitaji kujisifia ni pamoja na engineer, lakini inabidi muendelee kutoa tofali la ubingwa. Wacha nikwambie, kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, mpaka sasa Young Africans wameweza kutengeneza tofali la ubingwa ambazo hizo fedha zinakaribia milioni 200. Sijui kama wewe umeshatoa, kama hujatoa this time kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kikosi chako. Asante, bye bye.